Yeah, what's up, ladies and gentlemen? Welcome back to the best station in the world. This is Triple P TV, and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News, manze. Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Eugine Micah.
And of course, kama kawaida, my good name ni Lucy Ogunde. Matime zetu ni zile za kuletea moshene na I hope ni 7:30. Kama si 7:30 uko YouTube. Hiyo ni 7:30 PM by the way.
Lucy, allow me, Monday to Friday, 2 p.m.
Aha. Yeah, Monday to Friday 2 PM.
But allow me to say this. Senior Chief Koinange Girls, tunakuja on the 30th. Alafu on the 1st of June, Loreto Kiambu Girls.
Tuko na nyinyi.
Alafu kuna shule mingi zimepiga simu manze.
Loreto. Yeah.
Check.
Gathirimu tujawasahau pia nyinyi mko kwa line.
Manze, call us, tutabonga na prince wenyu, tutabonga na HR, tutabonga na management ya shule yenyu manze. Ni HR? Basa. Oh, tutabonga na management ya shule yenyu, then tutakaa manze. Teacher yenyu maform. Call us.
Bora tunaweza reach out.
Ehe.
Bora tunaweza.
Yeah.
Wetu tupigie ama tutumie hiyo namba, tuta reach out kwenyu.
Yeah. Uh-huh.
Hizo unajua nataka kuleta story nyingi, but guys, tuwatch pale hivyo YouTube kama Urban News, IG Urban News, to follow kwa pages zetu pia.
Yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
Tuache story mob, tuende kwanza kwa highlights.
Yes, Zaski.
Stories za what's yours will come back to you. Tuachane nayo kabisa. Wanaume wawili wamekuja kutuonyesha hiyo story haifai na haidai kwa sababu au wameshikana mashati. Na kwa shona tukakuonyesha nini ili happen, kuliendaje na who is the winner, kwa sababu kitu yako ni yako.
Ladies and gentlemen, there is nothing funny like attending the funniest wedding in Kenya, manze. Unajua nini? In today's show tunaenda kuonyesha the funniest wedding ever, manze. Unajua nini? In this show tunaenda kudiscuss everything, every single detail, every single nitty gritty ya hiyo wedding vile ilikuwa. Na hii wedding the funniest because ilifanyiwa TikTok.
Aha.
Tunakuja kuongelea hapa.
Yako pia itakuwa hivyo ama?
Na ilifanyiwa Ukambani.
Yako utafanya hivyo?
Lucy, tunaenda kuongelea mambo mbele, si ndio?
Ha? Yake ni sawa.
Manze, ladies and gentlemen, and this is Urban News.
And this Urban
Anyway, ladies and gentlemen, wakati kila kitu na change manze, in Ukambani something new has changed manze. For a very long time Wakenya tumekuwa tukizoea weddings za oh, we have to meet on Sato ama sijui napanga wedding for a whole year, nimeita committee 1, committee 2. Tumekaa every single Saturday ama every single Friday ati tunapanga wedding manze. Well, hiyo story yote imechenjiwa na hao si majenzi, hao sijui ni kina nani, but there is a man called Patrick Mutunga aka Mkamba. Mkamba aliamua kukuwa married on TikTok live to a saini beloved wife anajulikana kama Chichi manze. Ladies and gentlemen, check out this video.
Mutunga,
I, Patrick Mutunga,
I promise to love you.
I promise love you, my love Chichi.
Very good. Very, very good. I promise to love you
I promise love you, my wedded lovely Chichi.
even if you steal my ring light.
Even you, if you steal my ring light.
yeah.
Lucy, let me tell you. Kitu imenishangaza about your wedding, number one, kulikuwa na pastor. Haikuwa online, yule askofu live kutoka nyumba yake akasema
Live. Oh yeah.
Je, kunaye yoyote anayepinga harusi ya leo? Je, kunaye yoyote anayepinga harusi ya leo?
Mwenye anapinga alikufa jana.
Like aliku jana.
walifanya Lucy, hii wedding ni very spectacular. First and foremost, who the hell does a wedding in Kenya at night? Nani? Na tena nasema hi, my beloved wedded wife. Wait, okay.
My beloved Chichi.
Nitames. Wewe.
Ah!
Nitames.
Si anaitwa hivyo. Huyo msichana anaitwa hivyo.
Nitames mimi. We, nitames bana. Sitaki.
Wewe ukisema your beloved kwako ni mbaya.
Mimi ni kama mlingoti wa bendera.
Umeenda ile side.
Straight.
Very straight. Very. But anyways, kama mna do ya kufanya harusi, msijipe pressure. Ati mtu mnakaa for 3 months, mna save harusi.
Usijipe pressure.
Mi msini invite kwa harusi.
Lucy.
Like ya kuchangisha kwa committee.
As we don't have the capacity.
Lucy.
Bro, si ya bibi ni wako na bwana ni wako.
Lucy, unaenda wedding lini? Umetoka wedding juzi, si ndio?
Last weekend nilikuwa wedding.
Ulikuwa wedding?
Eh, hatukuchangisha.
Who? Na ulikuwa una supply nini how bridesmaids?
Hatukuchangisha.
Ah, ulikuwa una supply. Oh, eh.
Eh, ni mbaya.
Na supply. Eh, sawa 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 sawa.
Okay.
Wacha tuishie hapo. Ni mbaya mazee. Let me tell you, embarrassment nimepata hapa ni kama ya this cab driver manze. Imagine you are a beautiful kamdenge, eh? Kwela. You are a beautiful who? Nyang'anya manze.
Yo, shout the season, man. Tell them about the season, man.
Umekaa tu kwa nganya, not kwa nganya, kwa Uber umeorder Bolt yako vizuri ama umeorder Uber yako ama cab tu yako. Then umechill. Kidogo mnaenda hivi unasikia, "God damn it, mrembo, umeni nice vinoma sana manze. You know what? Mi na wewe we can be something, si ndio?"
Juu lazima bana tujue nani ndio demi ya nani hapa, nani ndio chali ya nani, juu ni kama kuna confusion.
Ladies and gentlemen, hii story ilipindukia jamaa fulani manze. Check out this video.
Mi sikutaki.
Utajua, utazoea huko mbele.
Ebu do your job. You're just a driver.
Huko mbele uta fall in love.
Drive. Ati nini?
Uta fall in love huko mbele.
I'm not going to do that.
You will fall in love.
How will I fall in love with an Uber driver?
I'll show you. Kwani Uber ni is it a car?
It's not. Kwani it's my
God damn it. Na sisi tunafanyaga 111 every single day, route 11 daily tunakanyaga mtaa.
Na huyo mtu na Mungu amsamee, na Mungu amuonee huruma, na Mungu amuonee kabisa, amsimamie kwa nyumba yake, amuonee kwa nyumba yake, na Mungu amuone asirudie tena.
The fact like unakanga hivi anywhere, unakaa chini na driver anakuapproach na wewe umeshamkataza, ama tena the conductor ama mwenye umekaa na yeye analeta conversation nyingine yenye aileti like aileti niseme nini, like I give out anything, unaona, inakumake to feel so uko uncomfortable, uko so pissed, especially kwanza wanaume.
Yeah. Yeah, man.
Mse akisha kuambia ati ah, staki nini, achana story mob, utafeel tu uko violated for nothing.
Those who speak negative of what I've said deserve to go to hell. They don't know what they are talking about.
We are in a generation whereby falling in love is a myth, manze. Something funny. Falling in love lazima ukuwe umego above and beyond. Mademu watakuwa wamekurate compared to this guy and this guy. You know, I saw a video, sijui ni Benin ama wapi, but kuna community fulani. Ukienda kudate dem kwa hiyo community, ndio ajue wewe ni mwanaume kamili, lazima ununulie baskeli.
Hey!
Wewe hujanunua baiskeli?
But dem anabuyia mwanaume baiskeli ama mwanaume anabuyia dem?
Mwanaume anabuyia dem baiskeli.
Hey, uko ni wapi? Uko ni wapi nikuje?
Hapana.
Uko ni wapi nikuje?
It cannot be done.
Mimi nataka mountain bike.
No.
Lazima nibaiwe hata pia mimi hiyo baiskeli.
That can't happen, manze. Cheki man, be professional man. Kwa kazi yako buda.
Hapo huwezi.
Be professional at least at once, man. Hizi embarrassments una record, imagine angekurecord ama post hizo details zako hapo. You don't know how you mean.
Ingekuwa mbaya. Uzuri ni alijirecord.
Manze, shout out to everybody right there.
Yeah.
Ladies and gentlemen, at the same time, man, mambo ni tifi, mambo ni fiti. Unajua nini? T-shirt zetu zina go for only 900 Kenyan shillings. As a matter of fact, Lucy, nimekuja na yangu manze. Look at this. Unajua the last time, the first person mwenye alibaishanga zile t-shirt za 1600 mbili, nilimpea exact t-shirt.
Kama
Cheki. Eugine Micah here. Hii ndio exact t-shirt utapata. Anybody mwenye buy saa hii, ukianza kubuy saa hii t-shirt mbili at 1600. Actually, buy t-shirt moja at 900 shillings.
mi ndakuadvise, mi nitakuadvise uchukue tu mbili ndio the easy one ya 1600.
Manze, nitakuongezea hii for free. Lucy, mimi nataka kupeana hii yangu for free. This is my own t-shirt, man.
Chukua mbili, Eugine nakupatia moja.
Kwanza it smells, hey, hey.
It's what?
It smells nice.
Yeah.
Lucia, Lucia, Lucia. That's my perfume, man.
Guys, nunueni tu yenyewe nikuletee ile fresh, achana na hii ya Eugine.
Ladies and gentlemen, man, niko na mingi kaa hizi. I'm the gentleman at only 900 Kenyan shillings and t-shirt moja, alafu mbili ni 1600, man. Ladies and gentlemen, on Instagram, Eugine Micah. Ingia Instagram, tafuta Eugine Micah, sawa? Kuja bonga na mimi.
Ni wangu kakaingia Eugine Micah. Hey, nimesikia.
Your thoughts, you need to surrender to Christ.
Your thoughts are not my thoughts, but ni zako ndio umekuja kusema hivyo.
On Facebook is the same thing, manze, Eugine Micah on Facebook, and then on YouTube, on TikTok. Actually, prioritize hizo mbili, Instagram na Facebook, manze, Eugine Micah. Lucy, on your side?
Yep. IG Lucy Ogunde, Facebook Lucy Ogunde, TikTok Lucy Ogunde.
Manze, ingie Lucy Ogunde, manze.
Yeah. I know. Wewe ingia hapo usearch Lucy Ogunde. Mimi si Eugine Micah, Lucy Ogunde.
Hey, come welcome, welcome, welcome. Ladies and gentlemen, wacha twende hivi tunakam.
Hivi tunakam. Niaje wase, ni Lucy Ogunde na niko na ofa fiti sana za matisho. Niko na hapa ya Calif Records na pia ya Urban Gang. Zina come in all colors and sizes, na pia ukitaka kuprintishiwa ni free. To order tumia paybill 830418, then kwa account number weka jina yako. Ukishamaliza forward that message with your details kwa hii namba. Kumbuka ni just 900 kwa tisho moja na ukishika mbili ni 1600.
Welcome back to Extra Moha. Hey, ladies and gentlemen, manze, shout out to everybody who's tuning in. Unajua nini? Ciru Muriuki anasema, Muriuki anasema manze, you know you guys, hii story ya ku have open kitchen itabidi mmestop.
I know open plan kitchens have overtaken this country. But for the love of God, can we close the kitchens? We come from a continent where traditionally the kitchen was even in a separate building. So why am I cooking next to my TV?
What do you mean that napika hapa chakula and then all of a sudden curtains zangu zinanuka stew ya jana?
Yo, shout for season, man. Shout to my boy this season, man.
In our traditional system, tulikuwa na hiyo story ya ku have separate kitchens. Basically, we have the living room right here, and then ukienda nje kidogo unapata kuna kitchen. Kitchen iko hiyo side.
Then uko huko.
Mazee garini tu watu.
Garini tua tua. Kitchen tua tua.
Kitchen tua tua.
Nikiambia Eugine si relate ataona ni uongo, but najua. Anasema mtu zingine atasema ni uongo like sijui na najua.
No, no.
Wacha, wacha, wacha.
But me, I'll go with the closed kitchen.
Me, I won't go with that because manze Besita, watu wa Besita, I'm standing with you guys. Justice for everybody.
He make me proud. He make me proud, proudly. Every day when I see him in the TV and a radio station, I'm very happy for him.
No, Bedsitter ni story ingine. Bedsitter.
Ukipika mayai unafungua dirisha zote kwanza moshi ishi.
Eugine, mimi huwezi ni convince, huwezi ni convince.
Anyway, sasa.
Endo ka record route basi.
Yo, chill, manze, chill. Ladies and gentlemen, manze, this is what we do every single Monday to Friday at 2 p.m. right here on Triple P TV. And of course, Mondays, Wednesdays and Friday, 7:30 p.m. usiku, manze. Sisi uko hapa. Tisho zinago for much?
Moja ni 900, mbili 1600.
1,600 Kenyan shillings only. Last time mlicomplain tukiwekea 2500. Tumeshukisha bei, manze. Unajua model of the day ni nani? Ann. Check it out. Wacha twende hivi.
Hivi tunakam.
Tunakaa. It's time for shoutouts, gang gang. How you doing, man? Mko poa? Mko tifi, manze. My name is Eugine Micah.
Of course, my good name ni Lucy Ogunde.
Lucy, manze, you know what? What ever overwhelms me every single day ni story ya kukuwa supported by our fans, manze.
Nini? Kabisa.
Yaani msee anakaa tu hivi chini, anaenda Instagram, ananifollow.
Msee amekaa hivi chini na tu the best thing to do ni kutuma message, man. Hiyo kitu unaitouch daily sana, man. Na mimi napenda kusoma message ndefu ndefu. I don't know about you.
Na pia mimi fans wetu wenye tulikuwa nao over the weekend kwa ile harusi yetu, yeah, shout out kwenyu nyinyi wote, mlikuwa wengi na tuli have a good time and hiyo love yote, hiyo love yote by the way nili receive na nikapatia Eugine pia message ilifika.
Yeah. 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 Sawa. Fans wote wa Kenya. Mwangu. Sawa, nimechukua. Half of it. Sijapata message so far. Walisema nini?
Walisema ni kugotena wanakupenda na nimeshinda Eugine nataka nimwambie nampenda, like wanampenda.
Ungesema kitu kayo. Ungeniambia kitu kayo.
Hiyo ndio kitu yenye nataka kusikia, unapendwa,
Manze, just because you usually tell that okay, sasa. Shout out to Ngeshi, manze Ngeshi anasema ni aje Eugine, hai kujeni Sacred Heart Girls Mirithu iko Limuru, man.
unapendwa. Sacred.
Cheki, tunabonga na wewe after this, I'll call you, man. Shout out to you. Alafu Wola ni Pinyaz mashup to, I mean mashup to Lucy na umshona mkujia. God damn it.
Lakini kujia na kungoja, nimekungoja sana ufiki.
Utampata wapi? Amokeri anasema hey Eugine, mgote Lucy na shout out to all Kaplong boys. Ni Amo wa no, shout out to Kaplong manze. And then kuna Maestro anasema ni Ebioki kutoka Busia na Gotea Va, Jova na Msabi manze, shout out to you. Alafu kuna ni Jojo Polite anasema add Moshene, we got you G. And then kuna the one only Myra Toxic anasema ambia Lucy achane na Wanguru girls, fika Karoti girls, bado ni Kirinyaga. We shall come to Karoti. I know Karoti girls.
Tunakuja, tunakuja sasa.
I know Karoti girls.
Lazima nikuje kwa nione nini mko nayo yenye unasema niachane na hii side ingine.
Yeah. Manze. Manze.
Lazima.
But jua 4th of the 30th of May tuko no secret Senior Chief Koinange Girls.
May. Senior Chief. Yeah.
And then on the 1st of June tuko Loreto Kiambu.
Tuko wapi? Loreto Girls. Yeah.
Loreto Kiambu.
Yeah.
And then on the 4th of July Gathirimu Girls Technical School, manze, shout out to you.
Tuko wapi? Kiadirimu.
Lucy, twende na wewe.
Yeah, wacha mimi nisome.
Yeah, man.
Friza Sinai amesema hello Lucy, niko locked in representing Kisumu Dala.
Yeah. Kisumu.
Hello watu wa Kisumu Dala.
Yeah, man.
Another one anaitwa Sky Alsim. Hey, shout out kwako. Eric Wayne, shout out kwako. Manukei amesema ni balcony. Hey you there missing Nairobi. Una miss Nairobi?
Shout out to you, man.
Beta wewe good man. Anajita good man amesema hey Lucy, show ni lit watching from Kericho.
Yeah, man.
Matalen amesema hey Lucy, it's Ogunde.
Yeah.
Yeah, na John typing error. I am Marion, nimetoka Dandora phase 5 na watch show na iko poa.
Anakuita Ogunda. Yeah, man.
Alafu Lucy, mi new slides nimeona ni sawa na reach out kwako na kupigia.
Yeah, man.
By the Faith Wanga shout out kwako, Jamaica King shout out kwako, Young Thug shout out kwako, Gabriel Kamrock G shout out kwako, John Tyson shout out kwako na Njoki Wambo shout out kwenyu.
Sasa Lucy, I have never thought that wase wa Kakuma would watch.
Yep.
Skiza, anasema hey Eugine, ni Beverlyn from Kakuma. Ningetaka pia mimi shati. Na watch nikiwa Kakuma. Lucy, umeweza na Snapdragon. Snapdragon manze. Hii ni Samsung. Hii haiwezi fika haina Snapdragon ndani yake. Na kuna the one only Mary anasema hi Lucy Ogunde, ni Mary kutoka Kangundo Road.
Thank you.
Shout out to you, man. And then kuna Lucy Yongani. Lucy Yongani, shout out to you. And then kuna nani mwingine? Huyu sana anasema hi ni Njoro, come to Komodhi Boys. Ni Komodhi Boys, si Komodhai.
Komodhi boys.
Komodhi Boys, najua Komodhai Girls.
Komodhai, Komodhi boys.
Ni Komodhai. Maybe.
Labda huyo amesema boys. Kwa hivyo ni Komodhi boys.
Hey, Komodhi Boys, the school is in Githunguri. Please, we are waiting for you. Gang, gang. We shall come.
Hey!
Unaona hadi leo ndio niko tu zile za
Hey! Hey! Una feel nice. Una feel nice.
moves in Noah manze. Sally deadly deadly. Unajua nini?
Tunakuja na make sure Aki nipatie chenye unataka kunionyesha ama kunipatia the talents kama mkono kushinda shule ingine.
Yeah. Mi nataka kujua mtu mwenye nichora.
The talents.
I have a gift for that person.
Ay, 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 ay.
Si ndio? Mtu mwenye imba aimbie show ya Urban News.
Guys.
We have a gift for you. Lucy, sikiza huyu.
Okay.
Anasema ni Ushis Khalif watching from Kakamega, hii ni side ya Facebook, si ndio? Shout out to you. And then kuna Appetizer Happy. Ann Songoro anasema hey Eugine, ni Ann Songoro watching from Seme, Kisumu County. Show iko lit sana, shout out to you. Alafu Kevin anasema hey bro, na kuwatch kutoka Bomet. Alafu Melo Pretty anasema hi, my name is Melo, nasalimia our pretty lady there, Lucy. Shout out to you. Alafu kuna Viotuni Bait anasema hello Eugine, ni V, the show ni more fire. Salimieko Lucy na umuulizeko yuko single. Kama yuko single. Shout out to you. Intoxicated Reaper anasema wala Eugine piga shout out ni Maiko FB, I'm intoxicated Tripper, Dripper, shout out to you, man. Alafu Moira Milan anasema Eugine, you're glowing today. God damn it, stop it.
Yeah.
Kwa KC anasema ro ni KC, gotea mrembo wangu hapo man. Umependwa ni wewe ama ni ule? And then kuna Rise and Fail.
Ni mimi.
Shout out to you. Okay, I just want to see some new ones, especially wase wanatuita kwa mashule zao man. Naona Jacob from Kedowa Kericho, shout out to you. Okay, wase wa shule mko wapi? Na mko wengi. Check vile zinapanda, check vile zinapanda.
Zinapop.
Mob manze. Chumba AD anasema hello Eugine. Shout out to me is Chumba. Shout out to you Lucy. You know myself them on my side. What do you have?
Shout out kwa Tusla amesema hi.
What do you have? Yeah, man.
Mgazali shout out kwako. Dilwakan shout out kwako amesema hello ni Kipto from Kipchipchim.
Okay.
Show iko lit sana na uambie Eugine awache kuchomeana sawa.
Yeah, man. Lazima tusione.
Sawa? Ama Amo Cry amesema hey Lucy, ni Amo from Kaplong B South.
Yeah. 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 Najua Kaplong Boys.
Shout out to all my fellows.
Yeah.
Yeah, shout out kwenyu. Sizzla shout out kwako. Misty shout out kwako. Samuel Tooth shout out kwako. Gian Matthias shout out kwako. Mega shout out kwako. Paul Juma shout out kwako.
Lucy, I have a question.
Yeah.
Kwa shule yenyu, mnajua shule gani yenye ilikuwa na beef na ingine?
Shule yetu.
Yes.
High school ama primary?
High school.
High school.
Yes.
High school tulikuwa na beef wakina nani? I don't know. Nilikuwa shule mbili guys.
Yeah. Una time.
Nilikuwa shule mbili. Nilikuwa shule mbili.
Yeah.
Aki nitachagua gani?
Sawa, acha nikwambie. Mimi nilikuwa shule inaitwa Murugosi High School. Eh? Hiyo shule tulikuwa na beef na shule inaitwa St. Mary's Osorongai. At the same time,
Mnakuwa beef na wasichana.
sister school no, ilikuwa mixed. Sister school yetu ya maboys ilikuwa inajulikana kama Turbo Girls.
Oh.
Turbo Girls walikuwa na beef na shule fulani walikuwa wanaita Kapkong Boys because ilikuwa inajulikana kama Paul Boys.
Ah.
So walikuwa wanaita Kapkong Boys. Paul Boyd Boys High School, manze, shout out to you.
Ni sawa.
Everybody, shule gani una represent manze? Kama wewe ni high schooler, reach out.
Reach out na pia shule yetu ningesema mlikuwa na beef na shule gani ama ni, but you guys did not pay me to advertise guys.
Tumesema nini? Yeah. Hata hajui shule yao because she does not love her school, man.
So it's okay.
Sisi tulipenda shule.
You pay me.
Ladies and gentlemen, and we are out. Wacha twende hivi tunakam.
Tunakaa. Niaje wase, ni Lucy Ogunde na niko na ofa fiti sana za matisho. Niko na hapa ya Calif Records na pia ya Urban Gang. Zina come in all colors and sizes na pia ukitaka kuprintishiwa ni free. To order, tumia paybill 830418, then kwa account number weka jina yako. Ukishamaliza, forward that message with your details kwa hii namba. Kumbuka ni just 900 kwa tisho moja na ukishika mbili ni 1600.
Welcome back to Rumors Have It. Lucy, nakwambia kulikuwa na wedding bigi sana yenye ilifanywa Nairobi.
Yeah.
Wedding yenye hadi president akaenda kule.
Jesse to the beat.
Atieni tiendab tumin eng kutinyu kutit nebo chego. Atieni.
Unafika hivi kila mtu ameambiwa dress code ni gani. Alafu watu wanaperform kwa hiyo event full Kodong Clan wote na wote wako na suti wameshonea. Kwa hiyo scenario nzima kitu tulinotice ni moja, the one only Shaffie Weru. So kila mtu alikuwa anakuja na rungu because in Gale of course mimi niliona hiyo.
Si kitu moja, zilikuwa mbili. Wewe sema hiyo. Sema hiyo.
Sasa wakati kila mtu alikuwa anakuja na rungu, so unajua kwa Gale lazima wakati mnaenda yeah, very nice tumdo. Unajua lazima uimba hata ile ngoma kuna vile unacheza na rungu na unainua fimbo yako juu. So Shaffie akatoka on the other side manze amebeba rungu inakaa cobra. Check out this video. Everybody was like, hey, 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 Illuminati. Illuminati, allegedly. Illuminati.
Mi nilinotice one thing. Convoys.
Bro, imagine.
Lucy, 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 Lucy.
Ah, nimetulia.
That is Lucy, Lucy, chill, chill.
Nimetulia. I'm back. I'm back, guys.
Take a deep breath.
Ah.
Take a deep breath. Ladies and gentlemen, that is how you calm any thirsty Nairobian girl.
My dear, I wonder. You wonder? You wonder so much.
Ladies and gentlemen, manze, everything that we say here is up for what? Allegedly.
Allegedly.
Wacha twende hivi. Tunakam.
Tunakam. Welcome back to another episode of Reaction of the Day. Of course, kama kawaida.
When the streets are calling, today the streets have called and we are doing what?
I'll be going. We are going.
Yezaski. Kumekuwa kunonjiro, eh? There are two men walichukuliwa video wakiwa kwa peti. Wamepark tu kwa peti vizuri and then they started to fight over a girl.
Oya, ah. Yo.
What is this with girls? Nairobi men. Personally, I can never do such a thing.
Sindio, like bro, if you love something, even if something isn't yours, go fight for it.
No. Why would you fight over a chile?
Labda utapata opportunity. Huyo ni dem bro, na unajua nakupea nini?
Uh-uh.
Mpiganie.
Uh-uh.
Piganie huyo msichana.
All I know is that, skiza, Lucy.
Eugene asikuadvise nini? Because mimi najua mahali. You bro.
Lucy, a man is the prize. As long as a man husuffer tu kidogo.
No prize.
Ona, Lucy, mwanaume anajiallow tu kusuffer for a few years. Eh? Teseka, tafuta hiyo internship, tafuta hiyo job. And then time unapata ganji, you will see.
Thank you. Na dem pia utatafuta pesa yako.
You see?
And once dem yako amepata hiyo pesa, acha nikwambie, atatafuta dem mwingine, atakuwa na wewe.
Eh. Where? Aha, where? Where?
Once atapata hiyo pesa, atakuwa na wewe.
Where?
But guy akiwa na pesa, ataenda kutafuta dem mwingine.
Yo, so kuna the guy mwenye alikuwa ame file petition ya to have men.
Period.
Ladies and gentlemen, this is Urban News inakuja every single Monday to Friday at 2 p.m. And of course Mondays, Wednesdays and Friday at 7:30 p.m. Manze, my name is Eugine Micah na hiyo ndio jina utapata on Instagram. Enda search Eugine Micah ama tu Urban News with Eugine Micah and Lucy Ogunde. Hapo itakupea everything. Ukiangalia kwa bio utapata links zetu za social media zetu. Come and interact with us manze. So ya kunipea 100 followers per day manze. Mi ni kijana mdogo, I don't want that. Come and talk to me manze. Nipe 400, 500 followers and then let's talk, man. And then me reply to every message just like Lucy, si ndio?
Yeah, kama mimi ne new reply hata mnajua kama kawaida mnajua it's Lucy Ogunde.
Yeah.
Of course, what else?
Yeah, manze.
Kila mahali Lucy Ogunde.
Manze. Yes, come and talk to us manze. Wase wa high schools. Cheki. Kama unataka tukuje high school yako, cause tunaleta concert. Sikiza, tunaleta concert, tunaleta wase wa kubongesha, tunaleta competition, tutakuwa tunapeana magift kwa ma high schools manze. Na show yetu, I mean hiyo high school show yetu itakuwa ina air every single weekend, si ndio?
Na another thing, mkitaka ku reach out kwetu, mkitupigia simu tukuje shule yenu, make sure hata wewe una participate.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuonyeshe talent yako ni gani.
Tuonyeshe manze. Kama
Tuonyeshe talent yako ni gani.
sikiza, kama wewe ni msee wa journalism, wewe ni msee wa dance manze, tutadance na wewe, tutapiga picha na wewe, tutafanya everything with you manze, as long as you are happy na wewe ni fan wetu manze, tutakam kwa shule yenu. But one thing that we want to ask from you is one thing. Kama unajua prince, mamako ni prince, uncle, auntie, anybody, shosho ni prince ama ni deputy principal ama tu ni teacher wa shule yenu manze, cheki, mpe namba yetu, reach out, mwambie reach out kwetu, ama we mwenyewe tupigie simu tubonge nawe manze. Kwa hii post itafanyika at the end of this video, si ndio?
Yeah.
Manze, piga hiyo simu ama text WhatsApp. WhatsApp is better. Simu sometimes tuko kwa show unapiga na tuko mbaya.
HR anasema, secretary anasema mambo ni mbaya manze.
Ni mbaya.
Ladies and gentlemen, hii show ukitaka the full episode na YouTube to support manze, tafuta Urban News with Eugine Micah and Lucy Ogunde to support, man. Cheki, we are coming to your school na si tafadhali. So make sure you call us manze, we love you guys. Si ndio?
Yeah.
Mantra ni moja, ye what? Yes, asking.